Nataka tu kukwambia muda unakuwa hausimami. Unachopaswa kukifanya ni kuhakikisha kadri ya muda ambao upo nao unaotumia vizuri, ili kuhakikisha kile ambacho umekidhamiria kukifanya kinafanyika kwa ukamilifu, kwa sababu muda haurudi nyuma. Sasa leo tumefika Kinyerezi, tunakuja kuzungumza na dada ambaye hivi karibuni ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa kazi ambayo anaifanya kwa maana ya konda wa basi. Kwa hiyo tutazungumza naye pia kuhusiana na kazi zake, lakini pia kuweza kufahamu mengi na namna ambavyo anafanya kazi. Mimi ni Abdallah Ng'anzi, tunatumia kanuni ile ile ya kuvuka barabara ambayo tumefundishwa miaka kibao shule ya msingi huko. Ukitaka kuvuka barabara unaangalia kushoto, unaangalia kulia kama kuna magari ama vyombo mbalimbali vya usafiri vinavyopita, halafu unaangalia tena kushoto ili ujihakikishie usalama wako unapovuka barabara. Alafu ukivuka barabara hutakiwi kukimbia. Kuvuka kunatakiwa kuwa hivi taratibu namna hii. Leo nipo zangu Kinyerezi na ni Kinyerezi mwisho huku. Na nimekuja huku kukutana na ni kijana, lakini ni kijana ambaye ameonyesha utofauti hasa katika kazi ambayo anaifanya, na yeye tunaweza kusema kwamba kile ambacho anakifanya kimekuwa cha kitofauti zaidi.
Wetu basi letu leo pendwa kabisa, tumepanda basi lenye usajili wa namba T517 ECH, T517 ECH. Wapendwa abiria wetu, tunakuomba kalili namba gari yako ufikapo hotelini, tafadhali nakuomba kalili namba gari, maana tilisho ziko nyingi sana. T517 ECH linaloendelea kabisa kuongozwa na dereva mahiri kabisa, kwa majina anaitwa Mr. Alexander. Mr. Alexander, tafadhali nakuomba piga honi mara mbili kwa ajili ya kusalimia abiria. Wapendwa abiria wetu, akishirikiana vizuri kabisa na wahudumu wakiwa ndani, kwa majina anaitwa Mr. Eugene Kombe, nikiwa na mimi hapa kwa majina naitwa Miss Elizabeth Masawe. Tutakuwa pamoja nanyi kuanzia mwanzo wa safari yetu mpaka pale mwisho wa safari yetu.
Vipi?
Poa, safi tu.
Mzima. Mimi nakufahamu kwa jina la Eliza. Tena ile Eliza ni baada ya kufanya mawasiliano na wewe, lakini kwenye Instagram Bet, Miss Bet, eh?
Yeah.
Eliza ni nani? Na hiki ambacho nakifanya watu wengi sana wamekifurahia kwenye mitandao na wamepokea kile ambacho nakifanya. Eliza ni nani na ilikuwaje akaingia kwenye shughuli hii?
Eliza ni mimi sasa.
Ehe.
Eliza ni mimi.
Yeah. Ndio.
Of course naitwa Elizabeth Pamphile Masawe, mimi ni Mchaga. Kuhusu kuingia katika hii kazi ni kama unahitaji tu kupray kazi, lakini ni kazi ambayo nilikuwa naipenda kutoka moyoni, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa naiona kampuni ya Tilisho, nikawa naifuatilia kwenye page kadi, nikavutiwa nayo, nikaona isiwe shida ni apply kazi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda. Nikaandika barua nikapeleka katika maofisi yao. Mungu akasaidia, majibu yangu yakajibiwa, nikaambiwa report time. Nakumbuka nilianza kazi mwezi wa 10 hivi, ndio majibu nikapigiwa simu mwaka jana.
Mwaka gani huo? Mwaka jana.
Yeah.
Ukapigiwa simu.
Nikapigiwa simu na mkurugenzi wa Tilisho CEO kwamba alikuwa tayari ashapokea fomu zangu sasa. Na akaniambia nakuhitaji ofisini. Sikutegemea hiyo kitu, nilikuwa nimefurahi sana. Ikabidi niende ofisini.
Siku yako ya kwanza unaanza safari, kwanza ulitokea Dar kwenda wapi na ilikuwaje? Yani ile moment ambayo ndo unakabidhiwa sasa gari kwamba unaenda.
Of course siku ya kwanza naanza kazi nilipigiwa simu. Nakumbuka naanza kazi siku ya Jumatano. Napigiwa simu kwamba kesho utaamka na gari, ila utafundishwa kwanza. Utaanza kufundishwa kwanza afu ndo uje upewe gari yako. Kwa sababu huwezi kupewa gari direct kwamba gari hapa nenda katoe service kwenye gari, hapana. Siku nakumbuka sikulala. Nikawa tayari nishaambia wazazi, bwana nimepata kazi hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia haya, Mungu akusaidie.
Okay.
Kesho yake asubuhi nikaamka mapema kweli, kwa sababu tayari nishapewa information nzima kwamba unaamka saa ngapi, gari inatoka saa ngapi. Nakumbuka gari ilikuwa inatoka saa 12 kamili. Kwa hiyo nikawahi kuamka kweli siku ile nisiachwe na gari. Kweli kufika nikakutana na huyo dada, kwa sababu tulikuwa tayari tuna mawasiliano. Nikafika Nikapokelewa vizuri. Yaani sikutegemea kama nitapokelewa kwa furaha. Na mdada ambaye atanifundisha sikutegemea kwamba atanifundisha kwa upendo. Basi nikapokelewa katika ile kampuni kwa furaha. Nikaanza ruti, kwa sababu nilianza ruti ya kutoka Dar na kwenda Arusha. Kwa najitumia juhudi ya mimi nijue ili na mimi nipewe gari yangu. Ikafika siku ya birthday yangu. Alafu ni kila ikifika siku ya birthday yangu lazima mvua inyeshe.
Okay.
Nakumbuka toka nyumbani mvua inanyesha, nawaza nimevaa suti yangu nimependeza, afu mvua inanyeshea. Stress kibao, afu nimepanda pikipiki imefika katikati ya mvua, nikasema anyway. Nikachukua bajaji, nilikuta katikati mvua, nikachukua bajaji nikafika kazini. Nikawa na keki na champagne, nikanunua viglass. Basi nikaanza kurecord, nikatangaza, nikamaliza. Nakumbuka sikuposti siku hiyo hiyo Instagram. Ile ile picha ya video nilikuja kuposti kabla siku mbili, sio siku moja imepita. Hapo ikaja ikatrend yani bila mimi mwenyewe kutegemea.
Watu sasa watu wakaanza kukupigia na wewe mwenyewe ukaona unasema hii inakuaje hii?
Kwanza bosi wangu nilikuja kuposti status. Bosi wangu akashtuka. Eliza, what this? Mungu kwa smart. Naomba kwanza nitumie hizo clip. Akasema oh, kumbe nilikuwa na idea nzuri sana na boss kanisupport. Nikawa tayari sasa kitu kinajaa maji. Zile clip akapost, sasa everyone akaanza kupost, kila mtu akapost, umependeza, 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 umependeza. Yaani sikutegemea kama kile kitu kitakuja kuwa kikubwa, kwa sababu niliona kitu kidogo sana nitafanya kwa siku yangu special tu.
Okay. Tumiaje sasa hili daraja, kwa sababu tayari umeshaona kwamba kuna kitu unaweza ukakifanya alafu kikawa na manufaa kwa watu ambao pengine wanakuzunguka. Unaweza ukaona ni kidogo, lakini kuna dada tu msichana amekaa ameangalia, amevutiwa na kile ambacho unakifanya. Hii nini ambacho unaweza ukasema mbeleni, nini ambacho una mpango nacho, unaweza ukafanya hiki na hiki, japo kwa kutuibia tu siri kidogo.
Unajua nini, kwa kuwashauri tu vijana. Unajua wengi kazi ya ukondakta anachukulia kwamba ni ya wanaume tu. Hakuna kazi ya kusema kwamba eti hii kazi atafanya mwanaume tu. Wengi wana ile kuchagua kazi. Unajua ukipenda kitu hautakiwi kukichukulia easy. Inabidi upende kutoka kile ndani ya moyo.
Mambo vipi? Safi, uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Straton Masawe.
Aha. Mule mule, mule mule. Masawe is family, si ndio?
Yeah.
Ndugu yako amekuwa ni mtu ambaye wewe mwenyewe umeona kwenye mitandao. Kile kitu baada ya kukiona wewe ulichukuliaje? Ulimpigia simu ukamwambia hongera ama ukamwambia nini hiki sasa? Kwa nini umefanya hivi?
Yaani nakumbuka mimi siku alikuja nyumbani. Tulikuwa tunajua kabisa kesho birthday yake. Alikuja ilikuwa kama wiki moja kabla birthday yake. Alikuja. Ambia nataka kitu cha tofauti. Wewe kitu cha tofauti kwenye kazi za watu. Ilikuwa kazi yako ndio ufanye kitu cha tofauti. Nataka ufanye kitu cha tofauti bwana. Kaambia subiri kwanza, unataka ufanyaje? Kabla usije ukaharibu, kaja kama mambo mengine. Niambia nataka nifanye nishone, nifanye hivi. Kaambia muonge idea, kaambia sawa. Idea wazo zuri. Au usoko atafiliji.
Kwa kazi ambayo unafanya, kuna kampuni nyingine ambazo ni tofauti na unayoifanya ishakuja bana, sisi tunakupa mara mbili mara tatu kile unachopewa hivi na hivi na hivi, mahali kibao. Washawahi kufuata hivi?
Yeah. Kampuni kwamba hata kuuliza unalipwa asilimia ngapi? Let's say niseme 10%. Tusikia 10%, mimi nitakupa 15% au basi nakupa 20%. Sasa mimi nikikaa nikifikiria, mimi kama mimi, huyu ananitoa katika kampuni ya basi ninayofanya, alafu wewe mwenyewe ni kampuni ya basi, ni kitu ambacho siwezi. Bora ingekuwa huko kampuni makubwa huko, sijui ma CRDB sijui nini, kampuni kubwa tofauti na ile kazi ambayo nafanya, sawa, kwa sababu natafuta maisha, sawa, ningeenda, ila ni kitu the same same, kwa sababu naweza nikaacha sehemu yangu pazuri nikahamia sehemu mbaya, kumbe ni kukuharibia kazi. Kwa hiyo hicho kitu mimi kwangu nikawa nakataa, nasema hapana, nimeridhika na kampuni yangu ya Tilisho Safari, Acha nipambane nayo.
Nini ambacho nataka kumwambia anayekutazama sasa hivi, kijana ambaye anatamani kuwa kama wewe, kijana ambaye hata kama hataki kuwa kama wewe, lakini anatamani kufanikiwa kwa kile ambacho anakifanya, nini ambacho nataka kumwambia?
Jamani, nataka kuwashauri wadada, mabinti, makaka, vijana wote, msichague kazi. Yaani hicho ndo kinachomata kabisa. Usichague kazi jamani vijana. Kazi sasa hivi ni shida. Ukipata kazi ipende, itunze, ithamini. Vile vile wapendwa wangu, napenda kuambia kitu kimoja kizuri sana. Ukiwa na shida ya matangazo, ukihitaji kutangaza kitu chako, msijali. DM, napatikana katika Instagram, naitwa Miss Bet. Ukiandika tu Miss Bet utanipata. Kaa kwa kungojea, nitafungua akaunti mpya ambayo itaitwa Liz London Jeans. Karibuni sana wadada, mabinti, warembo, masista du. Nitawaleteni vitu vizuri, mkae mkao wa kuvaa. Karibuni sana.